Hello guys, welcome back to our YouTube channel ya Kamacha and Mama Gift. Tunawasalimia tena katika jina la Yesu Kristo. Hope mko poa. Pia sisi tuko poa guys. Leo tuko na mgeni na tutasema ni nani, lakini leo nawaambia mimi hata sitaki kumuongelea, lakini Mama Gift, salimia watu hii leo lazima we.
Unacheka nini? Halo, wapenzi watazamaji, karibuni tena hapa. Mmetuona sasa. Tuko sasa kwa kila wakati tutakuwa tunawaletea mtu mmoja mmoja mpaka wenye hamtaki kuona mtawaona, wenye mnataka tutawaletea wote. Father in law anakam hapa, tuko na Fei aliyekuwa ameaga.
Hey.
Wengi mkatuma lambilambi za matanga, wengi mkaandika rest in peace, lakini hakulest, akafufuka siku ya pili kutoka kwa wafu.
Mimi hata vile mnaona hivi nakaa mbali, nimeogopa kumkaribia juu we. Mtu mimi akichafufuka kumkaribia we.
Akamacha venye unajifanyanga mwanamke bomba, mbona sahi unaepa?
We. We. Mimi nimeogopa.
Eh, Fei, hebu salimia fans wetu.
Hebu
Hello guys, mi naitwa Fei na niko fiti na mimi sikukufa. Watu wenye wanasemanga nilikufa, mimi sikukufa.
Hebu ni kweli yako hai, yako hai.
So okay, hii story ya kukufa ilitokana, mi nilijuana na Brighton kitambo.
Yes.
So Brighton vile aliona nimetrend na Mulamwah, akaona nitafute tupige story, tupige kipindi.
Mm.
Akaniambia Fei, nataka nikusaidie na wewe unisaidie.
Yes.
So mi nikajua nitaenda pale kwa Brighton nionyeshane talent yangu. Kumbe unaenda kwa Brighton tukapiga kipindi vizuri, nikapewa role mbaya.
Kweli kabisa. Mm.
Juu ya sasa ndio naelezea sasa ndio nifike kwa kukufa.
mwisho kakufa. Ah.
Mi nilikuwa na act kama mchawi, nilikuwa na tesa Debra mtoto wake, nimechukua bwanake pale.
Mm.
Lakini hiyo yote ilikuwa acting cause watu waliamini ni ukweli, hadi watu wakaanza kuniita eti nachukuanga mabwana za watu, naroganga watu, naekea watu kasusu.
Yes. Husband snatcher, husband snatcher. Mm.
Nikaambiwa naekea watu kasusu, but hiyo yote ni acting wasee. Acheni kuamini hizi vipindi, zote ni acting.
Aha. Fei kukufa, Fei ulikufa ukafufuka. Yaani siku hata kungojea, huyu hata kungojea siku ya tatu ya wafu.
Eh,
Huyu alifufuka kabla siku yake ya tatu haijafika.
ijafika. Sasa Fei, juu kama venye unajulikana, watu wanakuitanga Fay Mkufi. Nataka hiyo jina ya Fay Mkufi iishe leo.
Yeah.
Hebu aelezee ukweli kinaga ubaga venye kulienda.
Sasa vile tulienda tukapiga kipindi, mimi nikapewa role mbaya pale, nikaletewa mganga ako na nguvu mingi kunishinda.
Mm. Yes. Yes.
Sasa huyo mganga
Mganga, ni ukweli nguvu ni mingi ama ni kipindi?
ni kipindi kwa kipindi sasa.
Mm.
Sasa huyo mganga mwenye sahi wanakoni watu na yeye.
Yes.
So ilisemekana yeye ndiye ameniua, amenifanyia nini, but mimi nilitolewa kwa character.
Yes.
Hata ukiangalia beki umeona Chantel pale amekufa na akatolewa kwa simu.
Enyewe hiyo tunaelewa, ukishakuwa mkufi unatolewa.
Yeah, true. Unatolewa kwa simu. But sasa hii yetu vile tulikuwa tumeipanga nikufe na nifufuke. Yaani nguvu zangu zikuwe ziko mingi kushinda za huyu mganga, huyu
Aha. Za mganga.
Yes.
daktari. Sasa huyu daktari mkali mwenye anakuja watu do. Sasa Brighton pale akaambia watu ni ukweli, wakachanga do. Ilisemekana mimi nimeuza mtoto wa Debra UG Uganda. But Brighton walichanga do na hatukuenda Uganda, tulienda Kisii.
Ai.
Tukaenda
Sasa mlienda Kisii, sasa ndio Uganda.
sasa Kisii tukadanganya watu huko ndio Uganda.
Oh, juu kisiku na maandizi by the way.
Tukaweka content.
Waliona maandizi watu wakaamini.
Alafu kuna land, kuna hadi niko na picha za huko, unaona, niko na picha. So vile tulienda huko nini Brighton wakakuja wakapanga kipindi tena wakasema acha tuseme Fei anatuzungusha. Tumeenda UG tukakosa mtoto. Sasa Fei amesema tena mtoto ako Mombasa. Wakaingia live tena wakachanga do. Ikasemekana mtoto ako Mombasa. Si wakachanga
Saa hiyo Fei wewe uko wapi sasa ujionekani kwa live saa hiyo uko?
Sionekani live lakini bado na shoot. Bado na shoot nikiwatishia maisha.
Unashuka.
Okay.
Oh, hehe.
Nikiwaambia nitawamaliza wote, nitawafanyia vitu mbaya, hakuna mtoto atapata, nishauza mtoto.
Eh.
Saa hii acha tu niulize swali moja.
Yes, yes.
Kama wewe uko na akili mzuri, mzuri pale nini, uko na akili poa. Kuna mtu anaweza uza mtoto hii Kenya na serikali inakuangalia hivi.
Surely.
Si mmejisikilia?
Yeah, kama uko na akili mzuri.
Wamatusi mmesikia?
Juu
Wenye wanakania watu mmesikia?
Tuendelee mami.
Hii Kenya huwezi uza mtoto wa mtu na uachwe hivyo. Ai, utakaa ndani, si ningekaa ndani. So hii yote ni acting. Wenye hawaamini shauri yenu tu, na endeleeni kutuma do wenye hawaamini kama ilikuwa acting. Cause baada ya kujitokeza tukasema ilikuwa acting, watu wanasema hatuamini, hatuamini, msiamini. Nyinyi ndio wajinga na mnakuliwa pesa yenu.
Hebu nikuulize, kwa hivyo watu huko wenye hawaamini wanakuona kama ghost ama wanakuona aje? Juu mimi sasa naona uko real.
Wananionanga kama ghost, but kuna wenye wana believe hii ni acting cause mwenye amepitia shule sasa anajua hii ni acting cause hakuna mtu anaweza kufa na akakufa. Mtu akikufa
Kwa hivyo wenye hawajiamini hawajapitia shule.
Fei, usiseme wenye hajapitia shule. Kuna watu walitoka hii Kenya kitambo na kuna watu wamepitia mambo mingi au tu makarau wakiwa na obvious Kenya ukiwa na kapesa unaweza fanya chochote na serikali ikuachilie juu uko na pesa. Hiyo ni kitu tunajua. Kama venye juzi tumekuwa na G4S akijifanya karao, anatutishia maisha na akakula pesa mpaka ya watu, mpaka anaambia watu hao tutawashika na hii na nini, anakula pesa ya watu. Kwa hivyo acha nikutoe hapo kidogo. Kuna watu pia hapa pale, kama mimi ni wa class 2 na pale kuna mtu ako na degree zake kaa 7, lakini namchallenge kiakili na na believe hii kitu. Kwa hivyo hii kitu tuna act, hii kitu kwa tuna act, tuna act kama true. Sasa watu lazima waamini. Kwa Kenya yetu lazima waamini. Sasa hapo nimekutoa kidogo. Sasa tunataka tu tuwatoe wajue sisi tulikuwa tuna act, waache kuamini hizi vitu.
Si tulikuwa tuna act. So vile walienda Mombasa, walichukua mtoto mwenye alisemekana ni wa Debra, si mtoto wa Debra, huyo ni brother yake mdogo. So walichukua brother yake mdogo tu, wakaenda Mombasa.
Walichukua brother Debra.
Brother ya Debra. So si ilikuwa ni mtoto wake sasa. Huyo brother wa Debra aliact kama mtoto wake but si mtoto wake. Debra hana mtoto. Debra sijawahi mwekea kasusu. Wakaenda Mombasa wakaongea na wazee wa hoteli, wasemekane waliokota mtoto Nyali. So vile ilisemekana mtoto aliokotwa Nyali na hao wazee wakaitisha, I think waliitisha 90K. Hiyo wakaingia live tena wakaanza kuchanga hizo do, unaona?
Umesikia?
Na hebu nikuulize, wewe wakienda Mombasa pia ulienda na wao ama walienda peke yao wakajienjoy pia wewe mwenye kuwa akitia hiyo party wakawachwa tena nyuma?
Sasa, Mimi wakienda Mombasa niliachwa Nairobi.
Au kwenda Mombasa?
Sikuenda Mombasa, niliachwa Nairobi.
Sasa yeye si ni mwadhiriwa, sasa angeenda.
Unajua kwa nini? Sasa already nilikuwa nishakufa kwa scene, alafu kuna mafani.
Oh, ulikuwa ushakufa tayari?
Nilikuwa saa nishauliwa.
Ungetokea pale juu. Wenyewe kuna fan.
Singetokea juu. Kuna mafans
Hebu nikuulize.
Wangekuona, mafans wangekuona.
Kwa hivyo bakienda kutafuta kuchukua mtoto Mombasa, wewe tayari ulikuwa wameshakuua.
But mimi sasa nilikuwa kwetu vizuri, nilikuwa natembea mtaa yetu hadi nilikuwa naenda shamba, but nilikuwa navaa mask, nilikuwa yani najifunika uwezi nijua, unaona. So wakaenda Mombasa wakaongea na hao wazee, wazee wakasema sisi ndio tuliokota mtoto, wakaact vizuri na wakalipwa kenye walilipwa. So mi nataka kuambia wasee, hii yote ilikuwa acting, waache kudanganywa. Kuna huyu daktari anaitwa Mukari, sahii wameshikana yeye Brighton na Ray, wanakulia wasee doa akiwadanganya eti huyu daktari ukiwa na shida kwa boma yako, ukiwa na shida ya kazi anaweza kusaidia. Kama ulikataliwa na bwana, kama ulifanyiwa nini, unaweza saidiwa. Hiyo yote ni porojo, yote ni kipindi. Acheni kudanganywa na hao wasee. Kama mna hamtuamini, nyinyi tumeni tu dojo. Cause acha nikwambie, mi kuna dem nilisoma na yeye, my classmate, alikuliwa 41K.
What? Na ulikuwa umemuelezea?
Sikuwa nimemwelezea cause mi actually sikuwa naambia sikuwa naambia watu
Hukuwa unataka kuharibu kipindi.
Ungeharibu, ungeharibu.
kipindi. Sikuwa nataka kumwambia, siwezi choma.
Huwezi haribu, huwezi choma job.
We?
Mi kitu ilifanya nichomee Brighton ni ile agreement yenye tulikuwa tumeagree na Brighton hakufanya kabisa, aliniruka tu hivyo. Mi nimejaribia jina kwa mitandao, na akaniambia Fei, ukienda kwa mitandao, waliniambia hivyo wakiwa na bibi yake, ukienda kwa mitandao nitengenezee jina, nitakuundia channel yako at least ufike mahali. Mi after kumtengenezea jina, mi nikajaribia jina yangu. Brighton aliniruka, simu zangu ashiki, ukimtext WhatsApp ashiki, ukimcall na namba ingine anaweza shika, but yangu ashiki. So unaona hiyo madharau.
Na nimeona hiyo madharau hata tukitembea na wewe. Nimesikia nimeambiwa haya Mama Gift tena mmetoa wapi huyu msichana, si ni ule alikufa?
Alafu kitu ingine acha
Nimeona hiyo
Mimi nimeogopa we.
Kitu ingine inanifanyanga.
Mimi venye amenipigia simu akaniambia ati kuna msichana anakuja anaitwa Fay ashaikufa akafufuka. Nimekuuliza tangu lini mtu akufa akafufuka kwa hii dunia saa hii? Akaniambia alikufa akafufuka. Enyewe nimemwona nimeshtuka. Unaona mara ya kwanza mimi nimeshtuka vile nimewapata pale kwa barabara. Juu nakumbuka nilikuwa na akiwa ndani ya sanduku. Na wewe ulitoa wapi hizo gazi za kuwekwa ndani ya sanduku we?
Mi ni actress na ukiwa actress hakuna kitu huwezi act cause mi acha nikwambie mi my dream mi huwatch sana hizi movie za majuu hizi za wazungu action napenda sana. That's why nilirisk maisha yangu. Hata Brighton anajua nilirisk. Hakuna actor utawahi pata Brighton aingie kwa sanduku kama mimi mali huko kwa ukijua tu hivyo.
Ai, hakuna hiyo, hakuna.
Hakuna.
Hata Bella alijaribu kukidnapiwa hiyo naye, ai, nimejaribu.
So mi nilirisk maisha yangu cause nilikuwa nataka kugrow pale na nilikuwa nataka kuonyeshana talent yangu kitu naweza fanya. Mi by the way napenda action movie. That's why niliingia pale kwa nini kwa sanduku nikaambia watu sijui nini, but ni mimi niliingia kwa sanduku na nikapigwa thumbnail na tukaenda tukashoot mazishi ya mtu mwingine.
Tofauti.
Mtu mwingine tofauti.
Oh, kwa hivyo hii genesa uliwekwa ndio ule mtu mlienda mazishi yake ama ni tofauti na yenyewe?
Ah, ni tofauti, ni tofauti. Siwezi kubali niingie sanduku imewekwa mtu mwingine.
Oh, hiyo sanduku mlienda mkamachisha sanduku na ile ya ule mkufi mwingine.
Yeah. Tulienda tukachukua mazishi kwanza, ndio tukajua sanduku vile inakaa na kala yenye inakaa. But ukiangalia vizuri, kama wewe uliwatch hizo video vizuri, sanduku ya hiyo ya mazishi na hiyo yenye niliingia, vitambaa kuna some different. Hadi kuna mafans walijua kuna different kiasi.
Oh, kuna watu wanaweza angalia, lakini wengi wajua wanaangalia na ile huzuni na wana ile time ya kuangalia juu asha trust hizi maujinga tulikuwa tunafanya ni ukweli.
Sanduku ina Hawana ile time.
Sasa kuna watu hata saa hii kuna madhako pale Washington DC, rafiki yangu hata saa hii Amina ananiambia Mama Gift, acha kunidanganya, wacha kujifunika, familia yako inapotea ukijifunika. Kwa hivyo hao watu nawaambia mimi hapana, mimi bwanangu si Albanas, bwanangu alikuwa anaitwa Albert Kiprop,
Anakuhurumia bado.
Yeah.
alikuwa mkale.
Pia
Asikii, nimemtumia mpaka death certificate ya mzee wangu notification, lakini asikii. Kwa hivyo kuna watu si rahisi wakubali.
mi nataka kuambia watu ilikuwa acting cause mimi kwa kipindi nilikuwa nimechukua bwana ya mtu, so ilikuwa like nimeolewa na chachi.
Oh, wewe ndio ulikuwa KAMACHA.
Kama kwa yetu sasa.
Sasa nilikuwa nimeolewa na chachi na mi kwa my real life sijawahi olewa. Mimi kitu ingine, mi sio Mkisii. Kwa kipindi ilisemekana Fay ni Mkisii, mi si Mkisii, mi ni Kamba, mi ni Mkamba wa Kitui.
Wewe
Na Wakamba kweli yenyewe.
Yeah.
Twende hebu ndisi adabu. Wakamba tumekosa adabu, mkiongozwa na mimi mama yenu yuko hiyo kipindi, ni kama mimi ndio mzee kwa hiyo kipindi, na yenyewe tumepotea njia.
Ni kutafuta do. Ah, ni ile uko like umeona msee amegrow kwa YouTube, alafu amekwambia acha nikusaidie ugrow, uonyeshane talent yako.
But unajua vizuri ya huyu yeye aliingizwa kwa mchezo kama anajua chenye anaenda kufanya, na tena yeye alikuwa ako na hiyo tamaa ya kuwa na nini na channel.
Unaona? Yes.
Lakini sisi tukiingizwa hatukuambiwa kama ni mambo na channel wala tunapelekwa kwa YouTube. Sisi tuliambiwa tunafomu kipindi, hiyo kipindi tunaenda kuuzwa NTV, na tukaambiwa Jumapili mtaiona hiyo kipindi. Tukafurahia sana na tukaambia marafiki mtungojee Jumapili. Sasa ile kitu ilitustua ni kufika Monday, kila mtu mwenye tunakutana naye anatuuliza mbona hatukuwaona. Lakini at least wewe hata kama ulikosoa, lakini at least uliingiza kwa kitu kama unajua hapa mimi nimeingia kucheza.
Mi nayo nilikuwa najua cause nikienda kwa Brighton channel yangu ilikuwa na 400 subs. But Brighton aliniachia 1500, so aliniongezea 1100 na hivyo hatukuwa tumeagree hivyo cause me after kujaribia jina yangu ilikuwa anitengenezee jina. But hapo hakunitengenezea jina, aliniruka, alijua aka nikamjinga. Na mimi kitu naweza mwambia, mimi sio yeye alinileta kwa industry, Brighton hajaleta kwa industry, amenipata nikiact.
True.
Na mi Brighton hata akinipata, nimefanya na kampuni mob, nimefanya ma advert, alinipata nikifanya kazi ya acting. So mi nilikuwa tu nataka kuonyeshana talent yangu kwa wasee wengi, unaona?
Pole Fay.
Lakini sikujua kama natumika hivyo by the way, sikujua.
Pole, tunaelewa ni ulikuwa desperate.
Yeah.
Watazamaji, mwangalie huyu mtoto alikuwa desperate sana.
Alikuwa very very desperate.
Acha nikwambie kitu moja, leo hii uambiwe kuna milioni inachukuliwa pale, alafu kuna maji, kuna mambo, kuna nini,
Mi natariski nichukue hiyo mita kwa sahii, kwa maisha ya sahii, hata nikatwe mkono, bora hiyo mkono ikatwe kama imeshika hiyo milioni.
utarisk uchukue hiyo mita. Mm. So true. Mm. Mi nilikuwa na risk at least nionyeshane talent yangu kwa Wakenya, ifikie Wakenya wengi na
Siwezi kudanganya.
Hivyo sasa wewe ulikuwa kama mimi.
ni grow kwa channel yangu. Eh,
Mimi nilikuwa najua tu nitengeneza kipindi yangu watu wafurahie, watu wataweza hata nianze kuitwa theater tu nini, tuende tu tutengeneze vipindi.
yeah.
Tengeneze KAMACHA anze kuimba, atoe juu yeye ni mwimbaji, atoleze hiyo talanta
Mm.
Kumbe wapi?
yake,
Lakini ni vibaya sana juu mi kitu mi naweza ambia watu wa Alert Test wafanye vitu real, na kama ni kipindi acheni kuchanga do.
lakini Fei,
Hii kitu ya kuchanga do ndio inaleta shida. Kipindi inakubalika. Cause mi hadi ukiniangalia mi sikatai, mi ni mtu wa vipindi. Mi by the way, mi ni clout chaser mimi. Sikatai na hadi watu wanajua. Na hii simu mnaiona hivi, hii nilipewa na Mulamwah. Hii nilikuwa na Mulamwah, nili clout chase na Mulamwah na akanipea simu na akanipea pesa. Alinipea 12,000. Na nashukuru Mungu kwa hiyo so vile
At least.
At least una appreciate ile kidogo ulipata, hata mali yako mwenyewe anafurahia huyu.
yeah, na Mulamwah nampenda sana cause huyo ni msee mkuu, ni msee yani anakusaidia na mawaidha kukuinua.
Ako hapo kwa sababu ya kuinua wenye wako chini, akutumia.
Lakini Brighton ako hapo akukulia, akudanganya, akutumie na akutupanishe kama takataka, na hiyo ni mbaya sana, hiyo ni mbaya sana.
Wachana na hizi mange zinatafuta pesa ya kupiga umalaya, starehe, si ati wanajijenga.
Hiyo siku, acha nikuambie, pesa ya haramu hakuna mahali inaweza kupeleka. Utaenjoy leo, kesho, kesho kutwa. Hiyo kesho kutwa ingine mazee, utakuja kulia. Mi kitu tu naweza ambia watu wa Alert Test, acheni kuchangisha do, fanyeni vipindi, watu watawatch na watapenda, lakini kuchanga do mazee, na kudanganya watu eti kuna mganga anakusaidia. Hakuna mganga anasaidia. Watu hapa nje wako na shida.
Ingine Fei, unaweza aji kuambia au rika yako young talent kaa nyinyi mko young, lakini mnataka kuachieve zile goals zenyu, lakini hamna uwezo
Okay, mi ni kitu naweza ambia watu yangu wenye wako na talent ya kuact, endeni theater. Kenya National Theatre. Ukienda hapo kuna maaudition. Mi naendanga huko, naendanga maaudition but ni ile nilikuwa nataka ile haraka haraka.
ya haraka haraka ya ugrow haraka.
So ukienda Kenya National Theatre kuna maaudition mingi, hata audition za beki nini zote za TV zote ziko hapo na utabahatika tu na upate.
Kwa hivyo mmesikia hawa watoto wetu,
Waende National Theatre.
Mimi hata sina
na tafadhali yenye nawaomba, kama hawa watoto wetu wameamua kuomba msamaha na kujitokeza, tuache kuendelea kwenda kuwaumiza na matusi na nini na nini. Isaidii wewe, kama utaki kusema kujua ukweli, wacha ku comment pale matusi, wewe tu kaa kando juu na huyu mtoto lazima una comment, si kama mimi nitavumilia, lakini mtoto kama huyu ana ile nguvu ya kuvumilia. Fei ni mtoto huko 20
Mi ni sahii niko 24.
sikia 24 years, ana bwana, ana mtoto. Hebu mwanamume mgani angeoa mkufi? Mwanamume mgani, mama mgani angetaka kuwa na daughter in law ashaikufa? Sitasemekana kwanza huko kwetu zamani yeye ni jini. Hii ni jini, ameoa jini. Sasa ni vizuri tuombee watoto kama hao wetu wainuke.
Mi hata
Watoto unajua wenye wako Gulf, mliumia sana wasichana wa Gulf.
Sana sana.
Kwa sababu mmepitia shida hapa Kenya. Hata mimi kuna wakati nilikuwa natamani kwenda Gulf juu maisha yangu ilikuwa mbaya, ndio nikakuja hata nikakuja kupatana na Jane, nilikuwa nimeamua niuze kila kitu changu, niachie watoto niende Gulf. Lakini sasa nakutana na Director J. Kwa hivyo najua mnaumia juu mmepitia shida mingi, kulala njaa, kupigwa na mabwana zenu, watoto wenyu kuteseka, wengine wameacha watoto children's home. Kwa hivyo najua mmeumia, kwa hivyo muache hiyo uchungu tafadhali, mlilisi uchungu. Watoto kama hao kina Moha, muangalie, muwasamee, hakuna kitu wanataka yenu isipokuwa tu msamaha na wasafishe jina yao tafadhalini. Fei.
Mama Gift, ngoja tu ni correct hapo. Hakuna mtu mwenye amekataa kusamea mtu yoyote, but mtu anafaa kuje clean, akuje na ukweli.
Yeah.
Unaona kama Fei at least anakuelezea venye kulienda, but mtu kama Moha bado naona tu bado ako na makonako makona kona.
Yeah. Akona kona kona. Yeah.
Mtu akikuja tu clear, naelezee watu, by the way nilifanya hivi na hivi hivi na hivi, watu hawana ugumu wa kuwasamea, but shida ni bado napita kando, bado napita kando, nauliza swali kujibu unachukua dakika ngapi? 3. Kitu ya kujibu na 1 minute unachukua dakika ngapi?
Hiyo unafikiria.
Dakika 3.
Enyewe vizuri kuwa mtrue, enyewe hapo nimekuelewa.
Hiyo sio poa.
Sasa mimi chenye nimekuja nikaona tu watu hawajakataa kutusamea, but inategemea umeapproach watu aje. Ukweli wako ni ukweli, umeeleweka ukweli kwa meza, but unaona wengine zetu bado hata sasa wewe mwenyewe ni mshahidi. Siku na wengine bado wanatutukana, wanatuambia mbona mmefanya hivyo, mungewacha hiyo kitu ikae venye tulivyokuwa tumewacha, mbona mmetutaja nini nini nini.
Yes.
But wanamwambia jaribu tu kuwasaidia, waambie tafadhali tokelezeni, mseme ukweli juu mimi najua at the end of the day itakuja kuwa affect. Itakuja kuwa affect. Sasa hizi tunaonekana wajinga juu tumejitokezea tukakuja tukasema ukweli. Wao wengine wanaogopa. Mtu kama Syombua anaogopa penye yako kuja kufanya nini? Kusema ukweli.
Yes.
But umekumbuka Nasara yeye amesema tu akitoka nyumbani anafanya nini? Anakuja. But Nasara atakuja atengeneze jina yake aseme ukweli wake.
What?
Na mwenye ambaye atakuja kusema ukweli, wewe ndio utabaki na hiyo mzigo. Wewe ndio utabaki na hiyo mzigo.
Leo mzigo. Yes.
So mimi kwangu Fay, ile tu mimi nashukuru sana juu at least umefungua roho yako.
Amefungua roho.
Hata kama ulitumika, there is still another chance. Bado Mungu anatengeneza njia pasipokuwa na njia. Maybe hivyo ndio Mungu alikuwa amepanga upitie hapo kwanza, ndio akufikishe penye ambapo anataka kufanya nini?
Yeah.
Kufikisha. Yenyewe ulicheza pati mbaya wakakuita mkufi. Hata saizi hata mimi ninashangaa. Mimi hata by the way mimi nimeshtuka sana kuambiwa ati ule Fay mwenye alifufuka. Nikauliza Mama Gift ati Fay mwenye alifufuka. Ananiambia sa alifufukanga. Nikamuuliza alifufuka aje Mama Gift? Uliwahi sikia wapi mtu amekufa akafufuka? Ananiambia ule alifufuka. Sasa unajua kuniambia kama ilikuwa ni kipindi. Sasa venye tumefika ni ati nimeanza kushika ladha, ilikuwa ni kipindi.
Yeah.
Hata nilikuwa naogopa. Naona hata venye ulikuwa umeingia, mimi nilikuwa sitaki kukaa karibu na wewe. Unawezaje kufa ukafufuka Fay? Nilikuwa nimeshtuka.
By the way, acha nikwambie kitu moja. Mimi nasikianga vibaya.
We
Siku hizi nikiingia kwa gari, nalipua fare na mafans, but unasikia huyu ni mkufi, huyu ni mkufi.
Yes.
Ukienda kwa hoteli kujivijali, kama umeenda out, umepelekwa out na mtu wako pale, ukipiga mapicha, ukipost, wase wanakuita, wanakuambia unakula pesa yetu ya gala.
Yes.
Mi wallahi sijawahi kula bob ya mtu, sijawahi.
By the way,
Brighton hajawahi nipea hata bob. Walikuwa wanachanga do, wanagawana watu watatu, Ray na Debra na Brighton. Au wengine hatukuwahi kula pesa ya mtu.
Na tena nataka kuwaambia nyinyi wafanyabiashara wenzangu, juu ni biashara tulikuwa tunafanya, tuangalie kuumiza pia watoto.
Yeah.
Unaumiza watoto kwa nini? Hata kama wengine ni watoto wadogo kutuliko wakati wanatutumia. Wewe mtumie mikwangwala kama mimi. Leo utumie watoto kama hawa watoto wadogo.
Aki maji.
Ai,
Ni vibaya sana, inauma juu, acha nikwambie, mi nilikuwa nafanya kazi ya kuuza nguo, nilikuwa na kazi yangu, nilikuwa nimewekewa na mamangu nijiinue, unaona.
ujiinue ya.
So vile nilienda kwa Brighton akaniambia, hii itakuomosha nini. Mi nikafunga biashara yangu pale, nikaenda, nilifunganga tu hivyo mpaka leo, sifanyi kazi.
Haki ya Mungu. Na sisi tulikuwa werevu, hata kama ni kwenda kwa act, tulikuwa tunaachana kwanza kazi zetu kwanza tumemaliza, kama ni vitu zimefikia customer, tumepanga kazi yani ndio.
Pole sana.
Si ndio nakwambia afadhali mikwangwala kama si tumekomaa kuliko watoto kama hawa wanatumia.
So mi nilifunga job yangu na ikaenda tu hivyo, niliacha job juu ya hiyo kipindi cause nilijua itanisaidia, unaona, itanisaidia kimaisha, lakini hakuna kitu imenisaidia, imeniregesha tu nyuma.
Tumeelewa. Sasa fans wetu, Fay alienda pale kwa ajili ya kupata viewers. Nyinyi ni watu wa maana sana kwa maisha yetu, na nyinyi pale mnaendelea kusubscribe kwa channel zetu, tunashukuru sana. Kama sisi tunaenda road to 10, Fay tungetaka kabla tuachane naye afikishe hata 5K.
5K, yeah.
Tunaweza furahia sana.
Sahii niko 25.
Kwa hivyo hebu waambie channel yako inaitwa nani wewe mwenyewe?
Mi najulikana kama Fay, Fay. Ukisearch tu Fay kila mahali itakuletea tu nini channel yangu. Sahii nafanya life story na host msee ananipea life story yake pale na inaelimisha watu mtaani. Yeah.
Chenye mnaweza tusupport nao ni kuendelea tukubonyeza pale kalo kakundu wako, ufinye yako kengele paka ile side ya Fay, na pia msisahau kuacha comments za kupea watu mioyo, kutia watu mioyo. Na tafadhali wenye hawaamini tunaombea sana muweze kufunguka akili, mjue sisi tulikuwa tuna act pia sisi ilikuwa vipindi, hatujachoka kuwaomba msamaha, tunaomba msamaha na tuzidi kuwaomba msamaha. Hata kuna mtu alikuwa amenikosea hapo nyuma, nimemwongelesha vibaya juu mtu pale ameniongelesha vibaya na ni mtoto mdogo na nimemkataza hizi vitu, na bado juu venye nilikataa stori zake bado pale anaendelea kunitukana, na ni mwanamke mwenzangu, na pale ameenda Gulf kutafutia watoto wake, but ana concentrate na maisha yake, ana concentrate na maisha ya mama mkubwa kama mimi. Sasa hiyo nasema pole kwa mwenye nimekosa.
Hata mimi sina mengi ya kuambia. Pia mimi ni kuambia tu poleni sana, tuliwakosea, tunajua tuliwakosea na najua mna Zidi kutaka ukweli yote, mnangojea mother in law, mnangojea father in law, watakuja, watakuja, hata tutapanga tukuje live. Tukipatana sisi wote na tukuje live, kila mtu aseme ukweli yake, mkiona live live tunawaelezea.
Mnapiga simu tunawaelezea.
Ni sisi nafikiri ndio tuweze kuchukua muda kidogo tumalizane na hii kitu, ndio pia tufanye kazi zingine. Juu kuna wengine mna complain ati umekosa content. Content tuko nazo, but hatungetaka kwanza tuanze tena content zingine kama hatujamalizana na hii.
Kama tuko na madoadoa.
So guys, mtusamehe sana na tunawapenda na mkuwe na mchana mwema. Bye bye.
Bye bye.